Kucha.
Kwanza namshukuru Mungu kupata hii tunzo na pia nashukuru mashabiki kwa kunichagua kwa mchezaji wa mwezi uliopita. Ila pia ni kwanza pia ni historia kwa klabu kutoa mchezaji bora wa mwezi golikipa, sababu tangu zianzishwe nadhani golikipa ndo wa mwanzo mara hii kupata hii tunzo. Kwa hiyo nashukuru.
Siku uliotangazwa, Captain John Bocco na Mzamiru waliongea pale, wewe uliyapokea vipi yale maneno?
Maneno yao kwanza mimi napokea kama ni utani tu, sababu tunataniana sana mimi na John Bocco na Mzamiru pia. Kwa hiyo nilapokea pia ni utani, ila pia yana maana ndani yake. Yana maana ndani yake sababu pia waliniambia kwamba umeweka historia golikipa wa kwanza kuwa mchezaji bora wa mwezi.
Una neno gani kuambia mashabiki
Na neno kubwa la kuambia mashabiki kwamba asante tu kwa kila kitu na nashukuru sana.
na wadhamini?
Wadhamini shukrani kwa hiki walichotuletea ni jambo zuri, sababu linatupa changamoto ya sisi kuweza kupambana ili kila mtu aweze kuipata hii tunzo kwa kila mwezi. Kila mtu kwamba anatamani yani apate hii tunzo aliyotuwekea.
Kwa upande wa Emirates tumelichukulia kama ni jambo jipya na jambo ambalo hatukutarajia, kwa sababu tulishawahi kuona kipindi cha nyuma Aishi Manula alishindana na kina Chama, lakini kutokana na watu wengi wao wanaangalia sana performance ya ndani, basi tukaona Manula akiondolewa. Nadhani ameshawahi kushiriki mara mbili siku za nyuma huko, lakini alizidiwa kura na Chama na wenzie. Kwa hiyo kwa Ally Salim kiukweli performance yake ya mwezi uliopita ilikuwa ni bora. Ukiangalia mechi ya IF, watu wengi walikuwa hawaamini kama Simba wanaweza kumpanga mechi dhidi ya IF kwa sababu uwanja wa Highland Estate unajulikana pagumu pale, lakini alidaka vyema na timu ikaondoka na clean sheet. Lakini pia ukiangalia mechi ya Yanga alifanya hivyo, watu wengi pia hawakuamini kwamba Ally Salim angeweza kudaka. Lakini pia ukiangalia performance dhidi ya Wydad mechi ya kwanza iliyochezwa hapo Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ilikuwa nafikiri kipindi ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa kwenye sekeseke kwamba ana hofu, lakini baadaye akaja akajiona kwamba amekuwa shujaa. Kwa hiyo kile nafikiri mashabiki wamekiweka kwenye value na wamemvalue kama ni mchezaji bora wa mwezi akiwashinda Kibu pamoja na Baleke. Kwa hiyo sisi kwamba Emirates tumeridhia kwamba alistahili sababu ya hizo facts za, unajua wanasema namba huwa hazidanganyi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfumo wa namba nafikiri amewazidi. Kwa upande wa Emirates Aluminium Profile bado tunaendelea na shughuli zetu kubwa kabisa msimu mwaka huu, yani tunaitangaza bidhaa yetu mpya ambayo ni bidhaa ya Euro Section, na Euro Section inafanya vizuri sana sokoni, na niseme kabisa kwa wale ambao hawajajenga bado ama wana aluminium ya zamani wanaweza kuja kuiangalia Euro Section na wakapata ile hali ya ushawishi, kwa sababu Euro Section bwana ina rangi mbili tu mpaka sasa hivi ambayo tumezileta, yani tuna nyeupe lakini pia tuna rangi ya grey. Lakini kiukweli ukiangalia thickness yake 1.5, I say kuna fundi mmoja anaita aluminium big. Kiukweli mimi inanivutia sana jinsi ukiangalia Euro Section inavutia sana, lakini pia inakupa option mbili kwa wale ambao walishajenga, labda fundi mason ambaye hajafanya vizuri, ukiweka ile Euro Section ambayo ina overlap ni nzuri zaidi, inaficha makosa ya yule fundi. Lakini kuna ile nyingine ambayo haina overlap pia yenyewe ni nzuri kabisa. Lakini kwa wiki hii pia tumeingiza bidhaa nyingine sokoni ambazo ni Billbond. Billbond hizi bwana, uzuri wake mkubwa ni kutengenezea milango. Yani zinafaa kabisa kwa matumizi makubwa ya mlango na zimeletwa kwa rangi sita, na kwa wale ambao wanafuatilia kwenye peji zetu za Emirate Aluminium wataona ina rangi sita kama nilivyosema. Kuna rangi nyekundu, kuna grey, kuna silver mirror, kuna gold mirror, lakini pia kuna light blue na rangi kama hizo. Naweza kusema kwamba ni kwa wale ambao hawajatengeneza milango ya choo, milango hata ya maofisini, inafaa kabisa kwa milango. Kwa hiyo unaweza ukaja Emirates ama kwa mawakala wetu waliopo nchi nzima ukaziona hizi bidhaa na ukaamua kufanya maamuzi ambayo yataisaidia familia yako pamoja na watu wengine kuendelea kuwavutia na kuona utofauti.